Manzee, hii mambo nimetetemesha ulimwengu sana, ni mambo ambayo imetetemesha ulimwengu kwa sababu every time tumekuwa tukiongelelea kuhusu madalala, tumekuwa tukiongelelea kuhusu makemboi, lakini bado still bado watu wanaona ni kama ni mchezo. Wakati hawa wanawake wanaua wenzao, mnaona ni kama ni mchezo. Guys, sasa hivi tuna ongoja kidogo, ongoja kidogo, ladies and gentlemen, welcome back to our Gulf Online Media and my name is Jackson 254 TV. Karibuni sana ladies and gentlemen.
Welcome to our channel. I'm the Ivano TV. And
Thank you.
guys, the reason as to why we are here, it's about to go down today. Tumepelekwa moja kwa moja mpaka Saudi Arabia, sijui Gubero ama ni wapi, Riyadh. Kuna hii story yenye imetrend sana ya huyu msichana mwenye alikuwa anataka kuuziwa mwanaume alafu akakataa, lakini kuna mwenye alirepiwa. Kuna huyu dalala anaitwa Aisha, inasemekana yeye ni mkunga, ameolewa na, according to what Joyce ametuambia, ni Joyce Jackson.
Eunice.
Eunice, sorry guys, according to what Eunice ametuambia na hizo picha zenye ametutumia, huyu mwanamke mwenye mnaona kwa screen ndio anaitwa Aisha, na Eunice anasema ameolewa na Mwarabu. Huyu mwenye mnaona hapa ndio bwanake, lakini huyu si kama Mwarabu, maybe ni Mpakistan ama Muethiopia ama maybe hata Mfilipino ama maybe hata Msudan. Huyu si Mwarabu, lakini wote wanasema ni wasichana 10, lakini wote wanasema ni Mwarabu, but huyu sio Mwarabu. So huyu msichana anaitwa Aisha, kazi yake ni kuuza wanawake na bado anazalisha na anauza wasichana waende wakatombeshe. Oh my God, hiyo jina ni ngumu. So
Oh my. Ehe, ati hiyo jina ni gumu. Endelea basi mami, endelea, wachana nayo, endelea.
yeah, so Eunice ndio ametu reach out akiwa na kina Joyce na wasichana wengine watatu wenye wamesema to hide their identity, lakini wakatutumia the same evidence. Na sahi as we speak, kuna msichana ametoleshwa mimba na kuna vitu zingine zimekwama huko kwa nini, kwa tumbo yake, na tuko na hiyo video but we can't leak the video right now because it is hiyo video hatutaki ikifikia mzazi wa huyo one of them. Lakini huyu mwenye anaitwa Joyce, mumeona kwa thumbnail amechapwa hapa, amechapwa sana na anatapika damu. Huyu anaitwa Eunice, sorry, huyu mwenye anaitwa Eunice, yeye amefanya tu kuchapwa hapa, alafu akadungwa na kisu na akachapwa sana na huyo mwanaume mateke, kwa sababu kuna pesa zenye alikuwa amedaiwa na huyu dalala Aisha. Aisha kuna pesa alikuwa amedai Eunice 300. Eunice akapelekwa, kumbuka Aisha ndio anatafutia wasichana kazi, so alitafutia Eunice kazi, lakini sasa hii pesa hatujafuatilia tujue ni ya nini, lakini ilikuwa 300. So huyu dalala ambaye anaitwa Aisha alikuwa amedai Eunice 300. So Eunice wakati
And 50. And 50.
350. So wakati ambao Eunice ametoka ijaza kukuja kupumzika, huyu dalala akadai pesa yake. Ndio sasa Eunice akamwambia sawa, wacha nitumane pesa nikuje, ndio sasa upewe. Eunice alipokumpea 350 akamwambia nimekudai 600. Akamuuliza hii 300 ingine ni ya nini? Akamwambia hapa lazima ulipe bills za stima, za maji, sijui za nini, hata kama ulikuwa kazi, kwa sababu si unaona umerudi kwa nyumba yangu tena, lazima ulipe hizo bills. Ndio sasa Eunice akaanza kutoa excuses, na yeye huyo Mwarabu, sijui wanasema ni Mwarabu. Sasa huyo bwana yake mwenye huyu mnamuona kwa screen akatoka huko akakuja akachapa Eunice mateke na mangumi. Mateke na mangumi, makofi kila mahali. Eunice akaanza kutapika damu na hapa Wakamdunga na kisu. Alafu after kuona Eunice akiwa anatapika damu, ndio wakaenda wakamdump karibu na police station. Juu huyo Mwarabu inasemekana ako na gari na ni mtu anajulikana. Wakamdump hapo. Alafu bahati nzuri tukapata watu wakasaidia Eunice. So as we speak, Eunice ako na mtu anaendelea na kumshughulikia, but we don't know because she is in a critical condition. Na bado kuna huyu mwingine mwenye amezalishwa na vitu zingine zikakwama huko kwa nini, kwa tumbo, na bado mtoto akakufa. But hatutaki kunini kuleak hii kwa sababu hatutaki wazazi waanze washtuke yani. But guys, help us share widely tafadhali. Na kama unajua story ya Aisha, feel free. We are here. Sisi hatutaki masanduku zikirudi Kenya tena. We are here. Kujeni mtuambie, yes, I know this lady and anafanya hivi na hivi, kwa sababu watu 10 hawawezi kuja kutuambia mtu mmoja, kutupea story ya mtu mmoja. Inaonekana ni watu wengi sana wenye wanalia juu ya Aisha. Anajiita tu hivyo TikTok. Na please Aisha, kama unaona unadanganyishiwa, feel free to come and share your side of story to us and also to our viewers, to our audience. If you think umedanganyishiwa, kuja hapa kama utaona hii video, kwa sababu this is Gulf Online Media. Tulisema hakuna mabaya yengine yatafanyika kwa ground na tunyamaze, kwa sababu munaua, munatupa watu, watu wanalia Kenya, wanaanza kutafuta watu wao. Ni mara serious alipatikana kama amerushwa kwa barabara. Hata saa hii mwili hujafikishwa Kenya. Saa hii hatutaki kusikia story ati Mkenya mwili wa Mkenya umekwama shemeshi, haujulikani ni nani, mwingine umepatikana kwa desert, mwingine umepatikana kwa barabara. No. No, Dalala mnafanya kazi mbaya sana, na to make the matter worse, nyinyi ni Wakenya, mnafanyia Wakenya wenzenu mnyama. Ndio maana tunataka kuanika guys, share widely. Yeah, karibu sana Kibro.
Thank you, thank you so much the Ivano. Thank you, thank you once again. Manze, hii mambo ni imetetemesha ulimwengu sana, ni mambo ambayo imetetemesha ulimwengu kwa sababu every time tumekuwa tukiongelelea kuhusu madalala, tumekuwa tukiongelelea kuhusu makemboi, lakini bado still bado watu wanaona ni kama ni mchezo. Wakati hawa wanawake wanaua wenzao, mnaona ni kama ni mchezo. Guys, sasa hivi tunaingia moja kwa moja hadi Riyadh kwa sababu ni wakati tumeweza kufungua chapter mpya. Hii ni chapter ya Riyadh. Unajua Riyadh ni kwa muda sana hatujakuwa tukiongelelea stori za Riyadh. Watu wanaona ni kama Riyadh hakunanga mauaji, hakunanga nini. But sasa hii wiki na kuanzia sasa hivi, yani mpaka next month, tutakuwa tunafanya stori za Riyadh peke yake. Unaona? Tutakuwa na deal na Riyadh tu, Riyadh tu. So guys, ile kitu yenye iko hapa ni kwamba huyu msichana baada ya kutendewa haya maovu yote Ivano amesema, waliangalia wakaona huyu msichana anaweza kufia kwa mikono yao kwa sababu alikuwa anatapika damu. Sababu ya ile connection walimpeleka kwa police station ile kujaribu kumfix ndio in case of anything isiwalalie. Lakini polisi nao sababu ya kuwa na akili, mtu wangu, walikataa hiyo story, walikataa wakasema no, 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 wakakataa. Na juu walikataa, hawa nao watu hawezi enda na yeye, wakamwachanisha huko. Sasa huyu msichana akaachanishwa huko akiwa na jeraha hapa hivi. Guys, kama vile mnavyoona huyu dem amecrack hapa hivi na anatapika damu sababu ya kupigwa na huyo Mwarabu, mateke za tumbo za wapi za nini. Hawa wasichana wanatumika vibaya, na ndio kwa maana tuko hapa guys, tuweze kureveal wale wanyama, wale watu ambao huwa wanahusika kutendea Wakenya unyama, wawatorokeshe, badala tena wawatekie care, wanaanza tena kuwatumia vibaya. Huyu msichana ameelezea mambo mingi sana kwa voice note guys. Kwa wale ambao mtawatch hii video, video ya pili tutaweka tu voice note tupu zenye msikie majibizano between the two. Unaona, muweze kusikia kabisa kabisa ni nini ili happen. Guys, niliwaambia hapo tutakuwa na deal na evidence. Saa hii serikali inapeleka wasichana Saudi Arabia elfu sijui ngapi, na ili hali wale wenye wako huko kwanza hata imeshindikana. Ma agent wenye pia wanawapeleka bado hawana nini, hawajui hata kuhandle wasichana wakishawapeleka huko. Msichana akipata shida, they don't know where to start from.
Na bado sasa hivi wasichana wanataka kusukumwa bado Saudi Arabia. So guys, it's very bad. Huyu msichana anaitwa Aisha, na huyu mwanamke, wacha nikuambie, kazi yake ni kutumia wanaume, wanawake, watoto wa watu vibaya. Anakudanganya na kupeleka kazi, anakupeleka kazi mbaya, anachukua mshahara. Huyu msichana anachukuanga mshahara ya huyu msichana. Unaona? Na ile kidogo huyu msichana alikuwa nayo pia, amekuja wakati amekuja ijaza kupumzika. Huyu msichana kufika huko alikuwa na huyu mwanamke anasema alikuwa na deni yake ya 350. Wakati demu anafikiria kumlipa tena, na si ati anamlipa kwa pesa yenye ako nayo, anataka amlipe kwa pesa yenye alichukua. Already alikuwa ashalipwa, si ati hiyo pesa ati si ati huyu demu ako nayo yenye anataka kulipa, hapana. Ni pesa alikuwa ashachukua huko. Lakini kwa sababu ya majibizano ni nini, huyu demu akawaka moto juu nyumbani watoto wana njaa, na sasa hii uchumi Kenya ni mbaya. Huyu mwanamke akamwekelea deni nyingine ya 350. Sasa badala ikuwe 350 ikakuwa 700. Hapo ndio mahali msichana aliwaka moto akasema, no, hii pesa napata na shida, hauwezi nifanyia hivyo. Kidogo kidogo bwana akakuja, kidogo kidogo vita, wakaanza kutandika huyu msichana mpaka msichana akafanyiwa venye amefanyiwa guys. So guys, this is Gulf Online Media. Hapa tunaongeanga, si ati ni agent peke yao tunaoneanga. Hapa hakuna kubagua, tunaongeleleanga mtu na mabaya yake. Kama ni msichana anafanya mabaya, mnamleta hapa, tunamuanika peupe, kila mtu anamuona. Kama ni agent mnamleta hapa pia. Yani like tukue balance, tusikuwe ati ni kama biased. Unaona, tusikuwe biased guys. This is the only way we can solve our problems. Amen.
Hallelujah. So ladies and gentlemen, wenye wanataka kukemboi, jiita ka mkutano kwanza. Watu wamekuwa wakituambia, ai, Gulf Online Media mmekwama sana Jeddah, eh? Na, lakini Jeddah kulikuwa kumewaka moto. Nyinyi mliona hizo video aje? Yaani waliamua kama ni mbaya ni mbaya, na wakakuja wakajieleza vile wanauzia mpaka wazee. Vile si mliona hizo video? So aki nyinyi kama mna plan kukemboi, mujiite kama mkutano, mjiongeleshe, kila mtu ajiulize nilitoka nyumbani kwa nini? Kwa sababu sisi wote tulitoka nyumbani kwa sababu ya mashida. Huwezi kuniambia ulikuja hapa kufanya ati tourist, ati ulikuja hapa kama tourist, hapana. Na mujiite kama mkutano tena muniambie ni Wakenya wangapi wenye wamekufia huko nje. Unajua guys, mimi nawaambianga kitu moja, huko nje wakati ambao unakemboi huko nje, hata dalala akikutesa aje, huwezi enda ukamshtaki, huwezi enda. Lakini Mwarabu akikutesa unaweza mfile, you can file a case. Yani unaweza enda umshtaki as long as hata kama una evidence unaweza enda umshtaki na achukuliwe hatua. Hata kama hutamshtaki unaweza complain kwa agent wako kama ni agent mzuri na akutetee. Failure to that, unaweza enda Kenyan Embassy in Saudi Arabia alafu wakusikie. Failure to that, you can call direct free toll ya National Employment Authority Company alafu wakusikie, uripoti hiyo agency yako kwa NEA. Alafu wakusikie. Lakini ukiwa huku nje hakuna mtu hata urepiwa ufanyiwe nini, hakuna, there is no way utaenda police station useme oh, dalala wangu ameniuzia wanaume, nimerepiwa sijui nyuma na wapi, nasikia vibaya. No way. So ndio kukemboi kuna pesa, lakini hakuna amani. Tunawawekeanga video hapa karibu kila siku, mnaziona vile Wakenya wamefanyiwa. Si muliona Joyce Ndinda? You know the good thing we do document each and every video yenye tunafanya. Mliona vile Joyce Ndinda alifanyiwa na madalala, eh? Kwa hivyo please ladies and gentlemen, nimekumbuka tena Masi, mliona Masi vile alichomwa na Sheila akiwa na Jamal, eh? So vitu zingine tunaangalia tu. Mliona Sara vile alikufa akiwa na mimba akaekewa sumu kwa pombe. Juzi mlisikia hapa nani Rita akisema, Akisema ni pombe aliyekewa sumu na alikuwa na mimba, yani vitu zinalipuka, unauliza yawa. Gaki gaki umwana oyo. Hey. Mwana wefye, yani hata sijui niseme nini. Watu hawana utu hii Saudi Arabia. Alafu unasikia wakisema oh, Waarabu wanatesa Wakenya. Wakati ambao Wakenya wanaenda kwa barabara katikati Saudi Arabia, Riyadh, capital city. Wanauana hapo. Mliona kesi ya nani ya Saumu na Mo? Vile Saumu aliua Mo katikati ya barabara Riyadh, capital city of Saudi Arabia, katikati mahali ambapo kuna CCTV zimewamulika kuwamulika. Yani Wakenya ni kama tunaona huku ni kwetu. Yani it's like we don't think about our tomorrow. Je, nikiua mtu, what will happen tomorrow for me? Hmm? Hey, nikiua mtu, huyu mtu maybe kwa ndio alikuwa breadwinner, what will happen to that family? So ladies and gentlemen, please, ninawaomba, let us be brothers and sisters. Na hizi vitu sijui kwa nini zinatokelezeanga Saudi Arabia. Sio Qatar, sio Dubai, sio Kuwait, sio Jordan, sio Bahrain. Why is it that each and every time ni Saudi Arabia? Yaani Saudi Arabia hakuna kupumzika. Mimi na Saudi Arabia ndio the strict country. Hmm? Ukiangalia sio kama Qatar na Dubai. Dubai huko na hizo ni free countries. Wakenya wanaweza tembea uchi, Wakenya wanaweza piga umalaya bila kushikwa. Lakini hapa Saudi Arabia, yani Wakenya ni kama wametawala Saudi Arabia. Anyway, sijui Jackson unaweza malizia. Kuna kitu tukusikia?
Yeah, thank you. Guys, wacha niwaambie kitu moja. Huyu mwanamke munaona anafanyia wao wanawake unyama. Huyu mwanamke ni kikongwe, ni kikongwe ladies and gentlemen. Amekaa Saudi Arabia miaka mingi mpaka amezeekea huko. Kama vile mmemuona hapo hivyo guys, ni mkongwe sana huyu mwanamke, mpaka hata ukimwangalia hajielewi. Ukimwangalia mtu hata hayuko. Naamini usiamini, ni Mkenya na alitokanga Kenya miaka ya zamani, lakini ukimwangalia utadhani ni Black Saudi wa mwanamke, utadhani ni mwenye nchi. Unaona, utadhani ni mwenye nchi. So hii biashara wanaifanya na wanaifanya na ubaya bila hata ya kujali wenzao. So chenye mimi nawaambia tu Wakenya, tafadhali, let us be each other's keeper. Let us be each other's keeper. Tuweze kusaidiana na maagent wenye ambao mnanisikiliza ama mna watch hii video. Kama kuna kesi yoyote msichana yoyote amekuletea, amekwambia tafadhali madam, mahali nimeenda ninateswa ama sijalipwa. Guys, I have a lot of cases hapa hivi kwa meza. Guys, wale watu wamenireach out na story ni wengi sana. Mimi hata nashindangwa nitafanya za kazi saa ngapi. Hata mkiniona hivi venye ninaongea hivi, mkiniangalia guys, ndio nimetokea tu kibarua. Mkiniangalia hata nakaa tu kula, nimechoka, nasikia tu mwili imechoka. So unashangaa kama kesi kama hii naona naongelelea inanilemea, na hizi zingine zimepanga hapa line. So inabidi saa zile niko off ndio niweze kuongelelea hizi story, of which ni mob na ni kujaribu tunajaribu, unaona? Unaona, but sasa tusaidiane tu, tusaidiane. Hii yote tunafanya kwa sababu ya kuangalia maslahi, kwa sababu hebu jiulize wewe mwenye ulinipea kesi yako sijaiongelelea, una feel aje? So Ivano, mimi na chenye naweza nikasema ya kwamba ni wanawake, tafadhali madalala, na tuamulike hao madalala wabaya tafadhali. Kuuza wasichana wenyewe kwanza. Huyu msichana kwanza anasema ya kwamba kuna siku huyu mwanamke alikasirika, akakuja akawaletea wanawake hao wasichana wenye ana host kwa nyumba, akawaletea wanaume wakawanajisi. Na alafu to make the matter worse, hao wasichana unajua wakishanajisiwa hakuna mahali wanaendanga. Wale watu wamewanajisi wanapeanga huyu dalala pesa mingi na wanamwambia asante sana, tulikuwa tu mali safi, tulikuwa tusupu. Yani hiyo mali ilikuwa, unajua mwanamke mwenye amekawia sana bila kukutiwa, uanga anakuwa na utamu mwingine ya kiajabu. Na hii ajabu, hii asali huwa ipatikani kirahisi, ni kitu ambayo you can pay anything to get it. Sio kama hao wengine wenye ni mitaro wenye wanajiuza kwa mitandao, hawa wenye wanaingiwa mbele na nyuma kila mahali.
Hawa wanawake wenye unaonanga, hawa wanawake wenye tumeokoka okoka sana, tunashindanga na Biblia kila saa, tutaki maneno mingi, hata hawataki. Hawa wasichana, wacha nikwambie, Mwarabu anaweza lipa pesa yoyote kumuonja tu. Na hawa madalala, hizo ndio pesa zenye zinawafaidi. Na ndio kwa maana unasikianga ngono ya mwanamke mweusi iko valued na mwanamume Mwarabu, kwa sababu mwili zenyu nyinyi wanawake weusi zinakuanga na joto fulani, temperature yenye mnakuanga nayo kwa ndani ni nyingi, na hao watu wanakuanga wa baridi, hizo ngozi, mwili zao, hizo ngozi zao ni baridi. So akiwa ndani anasikianga ni kama, yani ni kama mvua imekunyeshea alafu umepewa jiko, umewekelea hapa chini ya katikati ya miguu, umewekelea tu mikono hivi, unasikia tu yani, unasikia tu kwa zikikuwa moto unajiguzaguza hivi, you know, it is so sweet. So guys, mimi sina mengi, I hope mmeweza kunielewa. Mimi nitamalizia hapo. Ivano, tufungie show at least.
Hi guys, thank you so much for watching and to this far. We don't take your support for granted. Kindly subscribe to our channel. This is the Ivano TV and Jackson 254. Please, we urge you to subscribe and don't fear to bring us so many stories. We are just here for you to save Kenyans, okay? So guys, bye-bye for now. Mwah! We love you so